Asante sana, na ningependa niseme asante sasa. Hizi asante iende Radio Jambo na watu wote washikatao wote na kwa wasikizaji pia. Tumekuja hapa kama chama cha Waluhya Takatifu Ngati Gang chini ya mrengo wa Ukalinyama. Sisi ni viongozi wa chama cha Ukalinyama bwana. Tumekuja hapa tuko na mapendekezo yetu, tungependa iongezwe katika BBI. Au sio bwana?
Si ndio? Ndio hiyo, ndio hiyo.
Sasa mapendekezo tumekuja nayo kama chama ya kutetea haki za Waluhya, Waluhya takatifu na wanaoheshimika. Mimi sina mengi ya kusema. Kwa majina naitwa TJ Poi, na usishtuke ati nikisema TJ Poi hujawahi nisikia. Hiyo T ni treta na J ni chuma, kwa hivyo naitwa TJ Poi, treta chuma Poi. Sasa ningependa nimkaribishe chairman wa hii chama atuelezee mambo mawili matatu na ajiintroduce pia yeye aweze pia kumintroduce mkurugenzi mkuu saiti yangu asome manifesto zetu, mapendekezo yetu tuliyo nayo kuenda kwa BBI. Asante, nashukuru sana. Karibu, karibu bwana chairman, karibu.
Nashukuru kwa kupewa fursa hiyo. Ni siku ingine njema, tunamshukuru Maulana kwa kutupea hewa ambayo kwa sasa tunaweza pumua, tunaweza ongea. Shukrani ya pili inaendea Radio Jambo ambayo ndio wametualika siku ya leo, tukaweze kuwa Wakenya wakaweza kujua manifesto yetu kama Waluhya Takatifu. Kwa majina kamili naitwa Mluya Jeuri bila kiburi na sijisifu. Pia najulikana kama daktari wa ugali nyama, fundi wa maandazi, mkanga wa chapati katakata, daktari wa karimoshi ambayo ni ugali bila mboka. Ningependa kumwalika mkurugenzi wetu wa leo ambaye atawasomea ajenda yetu ambayo iko katika BBI kama Building Bridges Initiative siku ya leo.
Karibu, karibu bwana chairman.
Asante sana, asante sana bwana mmiliki, asante sana bwana mkurugenzi.
Nashukuru.
Nashukuru bwana.
Oh, asante sana bwana chairman. Asante sana kwa Radio Jambo kwa kutupatia fursa hii sisi kama chama cha Ukalinyama, Luhya Family, Luhya Takatifu. Wakenya wote tunawashukuru kwa kutusikiliza, kwa kutupatia masikio yenu. Kwa ufupi na kwa kirefu, kwa kilio tukicheka hapo kando, tulikuwa tumekuja na matakwa kadhaa ya kuwasilisha matakwa yetu ya BBI kwa Wakenya na kuwatetea Waluhya wote kwa ujumla, ili malilio yetu yaweze kusikika na kuwakilika na kufanyika, kuongezeka na kutumika katika BBI.
Ndio kabisa, ndio.
Kabla sijaenda sana ama sijateremuka sana, wacha tuanze. Mimi kwa majina kwanza, poleni, samahani sana, sikuwa nimewambia majina zangu. Mimi kwa majina najulikana kama Noisemaker Wanga Martin aka MC Flat Mafuta, kuso kasi ni ya DJ Supukafu. Sasa mimi kama mmiliki, mkurugenzi, mkimbizi, wacha nianze kuwasilisha matakwa yetu. Number 1, tapu zote za maji zitakuwa zinapitisha maziwa kwa boma zote.
Kabisa.
Ndio, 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 ndio.
2, kila mtu atakuwa na bari juu ya nyumba yake. Mnajua kwa nini? Ndio kusikue na kesi ya maji kupotea kila mara, hata wageni wakikuja kwa nyumba.
Kabisa.
Si ndio, si ndio, si ndio.
Number 3, kila Mluhya atakatwa kichwa pakishiwe tumbo, akikule ukali isikose mahali pa kuenda.
Ai. Kabisa.
Kabisa, hiyo ni kabisa.
Twende kwa China. Waluhya wote wawekewe app ya Kisiaki kwa simu zao, ndio Mluhya akisikia njaa ana press tu siaka.
Amen. Amen.
Siaga press,
Amen.
Ati Mluhya
siaga, pitisha
Amen.
akisikia njaa anafanya nini?
Ana presiaka.
press, siaga, pitisha sera
Ana press siaka.
Amen.
zetu na utakula ukali bila maringo.
Amen.
Sawa
Yes. Namba 5. Lotion zote za Waluhya zenye wanajipakanga siongeze flavor ya kuku, ndio Mluhya akijipaka asikie hata ni kama anakula kuku kidogo.
Kabisa.
kabisa.
Hakuna kutafuta kuku mashambani huko.
Yes. Namba 6. Ukuta zote za nyumba zipakwe unga badala ya kupakwa rangi, Ndio hata mtoto akisikia njaa analamba ukuta.
Hapo sawa, kuna mtoto akililia wembe analamba
Kabisa.
Patie.
ukuta.
Anaramba ukuta, wembe ukuta.
Analamba wembe
Kabisa.
Ukuta analamba unga.
ukuta.
Kabisa. Kabisa.
Hoja ya saba. Kwa sababu mafuta imepanda sana na hata nyinyi wenyewe wananchi mnaelewa hivyo. Kwa sababu mafuta, bei ya mafuta imepanda, hakuna kupanda gari, kila mtu atakuwa anapanda barabara.
Barabara.
Kabisa.
Sawa kabisa. Ndio, ni
Hapo vipi?
Hapo sawa.
kweli papa.
Hoja ya nane. Mito zote, and I repeat, mito zote zenye zitakuwa zinapitisha maji zianze kupitisha chai badala ya maji.
Zote. Kabisa.
Ndio hata mtoto wa Mluhya akiamuka asubuhi kama amechelewa kwenda shule, badala ya kupika chai, kuwasha moto apike chai, anapita kwa mtoni analamba kitoka akiendanga.
Kabisa.
Hakuna kesi hapo kabisa. Hiyo tumefunga.
Case closed.
Hoja ya tisa, vijana wote ambao ni mabachelor, BBI, and I repeat, tafadhali BBI ikipita wapewe PhD, wakuwe nini?
Ndio. Mapachela.
Mapachola.
Wakuwe nini?
Mapachela.
Mapachola.
Hoja ya mwisho ambayo ni ya muhimu sana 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 katika matakwa yetu, kila simu ya Mluhya, na hii tafadhali serikali, Wizara ya Elimu, Wizara ya Afya na Wizara ya Kilimo na Wizara ya Ulinzi, tafadhali kile simu ya Mluhya iwekwe ringtone ya jogoo.
Tunaomba tu. Na Wizara ya Afya, Wizara ya Ulinzi. Kabisa. Kabisa.
Ndio hata Mluhya akipigiwa simu anaona mboga inakujia kwa simu.
Ai.
Kabisa kabisa.
Asanteni sana, ningependa kuwashukuru sana kwa masikio yenu kwa kutusikiliza sisi chama cha Ukalinyama aka Waluhya Takatifu.
Kabisa papa.
Asante sana.
Kabisa kabisa.
Thank you very much. Thank you very much.
Sana tu.
Wacha tuendelee kusikiza patanisho hapa.
Acha namshukuru Bwana Kiti kwa kutupea nafasi ya leo kufika studio yetu ya leo.
Kũrĩ njĩtagwo Wangirini. Nĩndũnganĩte nayo.
Mungu na wabariki.
Amina.